Peleleza peleleza hapo, napeleleza nini? Jamani, ngoja nakwambia nenda mbele. Michael alikamatwa moja kwa moja kupelekwa mbele kwa gari kamanda.
Prisoner. He was hiding in wood.
Amelikuta limejificha kwa hapo, jamani anatoroka. Gundua bunduki maishani sasa alikwenda akajisondeka kwenye gari. Akawacha gari lake mkunkuku, anaondoka Michael. Ndio tukaathirika ni kufukuza yeye na kukamata mara moja. Ndani ya misitu katika eneo la Hong Kong ilikuwa ni patashika kisongo mbingo. Moja kwa moja walianza kufukuzana moja kwa moja na gari aina ya Corolla ambalo lilikuwa ni gari alilokuwa anaendesha kijana Michael, huku nyuma akiwa anafuatwa na jipu za kivita. Wamenibana na mbele, sasa nitokee wapi? Akapiga reverse, gari lilikuwa na uwezo wa kwenda reverse spidi 110 kwa saa. Yaani Corolla ilikuwa moja kwa moja kutumbukia moja kwa moja kwenye maji. Walijua bila shaka Michael amekuwa, msipige, msipige, ninamtaka mzima mzima. Alitoka mkoko Michael mbio, bado askari wanamfuata. Piga. Wewe acha. Alizunguka sehemu zote Michael. Sasa kuwa na jinsi aliingia mikononi mwa maaskari wa kundi la King Peter. Kipindi Michael sasa anaingia mikononi mwa askari wa King Peter. King Peter alikuwa bado anaendelea na burudani ya kuwaburudisha watu wake.
And the entire show is going straight from here to Las Vegas. Thank you.
Welcome.
Yeah, there's mud in your eye.
Wakati mnaendelea kuburudika na kuangalia michezo, endeleeni kunywa na kumaliza. Helen siku hiyo alikuwa ameuramba kilombaya. Moonli na yeye akiwa pembeni. Kumbuka Moonli yeye alikuwa na meziwa mate na Alex. Ndani ya kipindi hicho King Peter bado alikuwa hajapata jibu kamili kutoka kwa Helen kama alikuwa anakubali moja kwa moja kuwa mke wake wa 10. King Peter alikuwa na wanawake 9.
Hong Kong, Mr. King. Yes, what is it?
Major Chang here.
Taarifa zilizopatikana ni kwamba Michael amekamatwa. Michael aliyetumwa kama mpelelezi amekamatwa. Alex alipata taarifa hiyo kutoka katika simu iliyoletwa pale mbele yake. Baada ya Michael kukamatwa